Kwa aliyekata suruali na kufuga ndevu na kutingisha kidole, kwa yule anayesoma maulidi na kulala matanga. Haya mambo mawili ndio yamewafikisha kufikia hatua ya wao kutokuelewana na kugawana misikiti. Mada inasema ni mkakati wa Muamerika kuhujumu Uislamu kupitia mtaala. Sasa nichukue fursa hii kuzungumzia mtaala kwa ufupi sana. Mtaala ni maandiko na vitabu vyenye mwongozo na maudhui, kwa maana ya sehemu za masomo yanayotakiwa kufundishwa katika ngazi ya elimu ili kufikia lengo lililokusudiwa. Mtaala ni miongozo, mtaala ni maandiko pamoja na vitabu vyenye maudhui, sehemu za masomo, ambayo lengo ni vifundishwe hivyo kupitia mashule ili kufikia lengo lililokusudiwa. Hii ndo maana ya mtaala. Vitabu vyote vile vya kwetu vya elimu ya dini ya Kiislamu shule za msingi na madrasa pamoja na sekondari ni mtaala pia. Vina maandiko mule ndani na pia ni vitabu vina miongozo na vina mada kuu na maudhui, sehemu za nini? Sehemu za mada. Yote haya yanakusanya neno linaloitwa nini? Mtaala. Kazi ya mtaala, kazi kubwa ya mtaala ni kuibeba jamii, ni kuibeba jamii na kuifikisha jamii pale ilipokusudiwa kufika. Kazi ya mtaala ni kuibeba jamii au kuifikisha jamii mahala panapokusudiwa baada ya muda fulani kwa kupitia mfumo wa elimu. Mtaala una kazi ya kuichukua jamii, lakini unaipeleka pale waliotengeneza ule mtaala wanapokusudia wao. Lakini mtaala huo utatumika kupitia mfumo wa elimu. Unapohitaji baada ya miaka 40 upate watu wa aina fulani, sasa utakaa utaandaa mtaala. Ukimaliza kuandaa ule mtaala wako, kitakachofuata baada ya hapo utapeleka mkono kwenye Wizara ya Elimu uingize ule mtaala. Wakisha ukubali, sasa wewe unakaa unahesabu miaka yako uliyokadiria. Baada ya miaka 7, 8 au 10 ninahitaji nipate jamii hii hapa. Kwa hiyo wakianza kusoma ile mitaala, ndio mitaala inawabeba, mitaala inawachukua, inawapeleka kule palipokusudiwa. Tumeelewana kidogo kidogo, eh? Kwa hiyo mtaala ni kama chombo cha usafiri. Waliotengeneza mtaala pia ukiwauliza, kupitia huu mtaala wenu, baada ya muda gani mnahitaji kupata nini? Tunahitaji kupata walevi wengi, lakini baada ya miaka 15. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Tunaanzia awali. Tukitoka awali, msingi, msingi sekondari. Baada ya kufika sekondari, kupitia mtaala wetu ulivyowabeba watu, tunahakikisha tunapata jamii ya walevi. Muamerika anapofikiri kuupiga vita Uislamu, sasa ujue anafikiri kuupiga vita Uislamu kupitia mitaala. Mkakati aliokuwa nao Muamerika ni kuhakikisha anavuruga mitaala yote ya dini katika nchi hii na nchi zingine. Lakini lengo alilokusudia, amekusudia malengo matatu. La kwanza alilokusudia, amekusudia Muamerika kuwatoa watu kuliendea lengo la ujio wa mitume wao. Muamerika amelenga akiingilia mitaala na hatimaye akaishika na kuivuruga, atawatoa Waislamu Kuliendea lengo kuu la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaleta mitume, atawatoa. Lakini la pili, atawaondolea katika vichwa vya Waislamu mtazamo wa ukhalifa. Sasa hivi bana, ukizungumzia ukhalifa kwa Waislamu wanakuwa hawakuelewi. Kuna wako wanaojua ukhalifa ni ziara ya khalifa mkuu, anakwenda Maghojoa pale anamuweka khalifa wa Maghojoa, anakwenda Kinampundu anamweka khalifa wa Kinampundu, wanajua ndo nini ndio ukhalifa. Anakwenda Minyaa, anakwenda Mtamaa, anaweka makhalifa. Ukhalifa anakusudia Muamerika kuuondoa ni ile dhana ya kupatikana daulatul islamia, ni ile dhana ya kupatikana khilafa kupitia nini? Mitaala. Lakini la tatu, kazi kubwa anataka kuifanya ni kugeuza zile nguzo za Kiislamu zote, Waislamu wazione ndiyo lengo na lengo wasilitambue. Tumeelewana sijui? Muamerika analenga nguzo zote za Kiislamu, Waislamu waone ndiyo lengo, sio nyenzo. Halafu lengo la kusimamisha dola ambao ndio lengo la mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili wasilione. Ndio maana madrasa zote zinasomesha nguzo tano za Uislamu, hazisomeshi Uislamu. Ile ni tatizo kunielewa kwa haraka. Niwie radhi, niwie radhi. Madrasa zote zinasomesha nguzo tano za, hazisomeshi Uislamu. Kama si zote, wallahu a'lam, kama zilizosalimika ni chache. Kwa nini hadithi mashuhuri ya Ibn Umar radhiallahu anhu anasema buniyal islam ala, tafsiri yake kwa sauti moja, tafsiri yake Uislamu umejengwa juu ya nguzo. Nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Uislamu uko wapi sasa? Hizi ni nguzo ambazo zimetumika kuujengea Uislamu. Hizi nguzo zipo chini. Uislamu umejengwa juu ya hizi nguzo. Sasa wenyewe uko wapi? Inaeleweka? Sasa ukienda madrasa zote, arkanul islamu khamsa, nguzo za Kiislamu ni tano, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah wa iqamu sala wa ita'u zaka wa saumu ramadhani wa hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Ondoka mwingine, arkanul islamu khamsa. Hizi ni nguzo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume zilizotumika kwenye kuujenga Uislamu. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Sasa ukiziona zile nguzo zimesimama, tuna kazi hiyo ya kutafuta Uislamu. Si inaeleweka?
Yaani Uislamu ndio paa lake.
Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa? Nachosisitiza hapa, kazi ya Muamerika ni kuwafanya Waislamu wajue zile nguzo tano ndilo lengo, hakuna lengo jingine. Ukishatoa shahada ukafunga ukaenda Maka Ramadhani na zaka na tosha tosha, wewe unasubiria kitu hicho? Yaani wewe kufa na kuingia motoni, ukingo wako ni uhai. Yaani unatakiwa ufe pa idkhul janna anta wa zawjuka aljanna wa kul minha ragadan haythu shi'tum. Sasa umeshakufa, ingieni peponi. Kwa nini tulitoa shahada, tukaswali, tukafunga, tukaenda Maka, tukatoa na zaka? Hizi ndugu zangu ni nguzo za nini? Kwa hiyo malengo matatu ya Amerika, lengo la kwanza nimelizungumza ni kuwaondolea Waislamu ile dhana ya ukhalifa. Lakini ya pili ni kuwatolea Waislamu katika vichwa vyao kuliendea lengo kuu la kujia Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine. Na la tatu ni kuwabadilishia Waislamu kuona nguzo tano ndilo lengo na sio nyenzo. Na mpaka sasa ndo maisha ya Waislamu wote. Lakini kifungu cha tatu ni kauli za Muamerika kupitia wadau wake katika serikali. Waziri wa Ulinzi Bwana Donald Rumsfeld ni waziri wa ulinzi wa Marekani kipindi cha Septemba 11. Waziri huyu alizungumza tarehe 16 Oktoba.
Tarehe 16 Oktoba sio mwaka 2012, ni mwaka 2003, sio 2002. 2002 Septemba 11. Maarufu eh? Maarufu. 2003 Oktoba, waziri wa ulinzi anazungumza maneno yafuatayo. Anasema hivi kweli sisi tumewakamata, kuwaua na kuwazuia magaidi wengi kuliko zile harakati za mashehe wao kuwazalisha? Anasema hivi inatosha? Inatosha sisi kuwaua magaidi maarufu eh? Rogo ameuawa juzi. Muhammad Ali na grupu lake kwenye kipindi cha Jicho Pevu anaonesha Rogo ameuawa kwa tuhuma za ugaidi. Hiyo moja. Anaonesha Samir Khan ameuawa kwa tuhuma za ugaidi. Anaonesha kuna listi maalum ya wanaotakiwa kuuawa kwa tuhuma za ugaidi. Sasa waziri wa ulinzi Marekani anasema hivi tumewaua, inatosha? Lakini pili anasema tumewakamata wengi, wako vizuizini. Hapa tunapozungumza wapo vizuizini, wapo Guantanamo, wengine wapo Somalia, wengine wapo Uganda. Anasema baada ya kuwakamata hao wote tuliowakamata tumefanikiwa, lakini ule ukamataji tunaokamata na idadi ya wanaozalishwa ili kufanya mashambulio vina uwiano. Hii kauli mnaelewa? Yaani shekhe anatoa darasa la wanafunzi 200 kama alivyokuwa anafanya Rogo. Rogo anasomesha, ana darasa pale nyumbani kwake. Alafu anasema ukimchukua Rogo ukamuua na ile sura yake ya kusomesha vinakwenda sawa. Mbona anasomesha wengi, si tunamuua mmoja? Na ikawa alichofanya mashehe Kenya cha juu ya Mombasa cha juu kutazama kadhia ya Rogo, mmoja alishauri, alisema hapa ishu sio Rogo, ni maneno ya Rogo, na mwisho wa siku walimuua. Lakini bado swali la waziri wa ulinzi wa Amerika liko pale pale. Tumekwisha wakamata, tumekwisha waua, lakini idadi inayozalishwa inaendeleaje? Mantiki ya swali hili alenga kitu hicho. Hebu tutafute njia itakayopelekea wakati wanazalishwa 20, unanielewa eh? Sisi tuue 15. 20 watoka leo ba walio 15 kazi mmalizika, kuliko kuua mmoja wanazalishwa 200. Anasema hatuwezi tukafika. Labda nikupe mfano. Je, leo mlango mfunguka mara moja hapa par, sawa sawa. Baada ya kufunguka ukaja upepo mkali. Ule upepo ukawa unazoa majani nje, unaingiza wapi? Ndani. Halafu wewe ukaanza unachukua majani matano unapeleka nje, upepo unaingiza 20. Unanielewa sijui? Unanielewa? Wewe ukichukua matano ukapeleka nje yakiingia 20, ina maana una deni la kutoa 15. Ukichukua matano ukaenda umbakiza 10, yanaingia 20. 20 na 10 ni 30. Kwa maana hiyo hutokaa ufanikiwa hata siku hiyo. Nafikiri namna nzuri ya kukomesha swala hili ni kuufunga mlango. Ukiufunga mlango, hata usipoyatoa yale ya pale ndani, yataozea humo humo, kwa kuwa tayari majani hayaingii tena. Kitu gani tukifanye ili kukomesha swala hili? Nukta yangu ya nne sasa ni ufumbuzi wa Muamerika juu ya kuhakikisha sasa anahakikisha magaidi hawazaliwi tena. Ufumbuzi waliouona mwepesi na mrahisi ni kuhujumu mfumo wa elimu wa Waislamu uliopo. Wakiingilia syllabus, wakiingilia mifumo ya elimu ya masomo ya hawa Waislamu, ni njia nzuri yenye matokeo ya haraka yatakayotusaidia sisi kupunguza wimbi la nini la magaidi kwa mtazamo wao.
Wao yeyote atakayesimama kuishi kama Mungu alivyoagiza, kwa wao tayari ni gaidi. Tumeelewana sijui? Kwa mtazamo wa Muamerika hakuna namna wala hakuna njia isipokuwa ni kuingilia mfumo wa elimu za Waislamu. Akiingilia mfumo wa elimu, kitakachoibuka anajua atamaliza wimbi za kuzalisha nani? Kuzalisha maadui. Tarehe 2 mwezi wa 11 2013, iliyetanguliwa na tarehe 30 mwezi wa 10 2003, sio na 13, 2003, akarudia waziri wa ulinzi akasema tarehe 30 mwezi wa 10 hiyo 2003, anasema Waislamu hebu wafunzwe lugha za Kiarabu, wafunzwe Viingereza, wafunzwe Vifaransa, wafunzwe hesabu, wafunzwe na masomo yatakayowapatia ajira ili tuwashughulishe. Tukiweza kuwafungulia na kuwaonesha umuhimu wa somo la Kiingereza, umuhimu wa somo la Kifaransa, umuhimu wa hesabu, wakiweza kuyafanya masomo haya kuona umuhimu kwao, tukawatafutie na namna ya kuwapatia ajira kupitia masomo haya, mwisho wa siku wataanza kushughulika na biashara kimataifa na kitaifa, kwa kuwa lugha za kibiashara ni hizo kubwa kwa sasa, ni Kiingereza na nini na Kifaransa. Ukimfundisha lugha Kiingereza, Kifaransa na hesabu kidogo, wanaweza wakapata ajira. Wakipata ajira, tutawashughulisha. Ukiwashughulisha, maana yake ni hiyo, watawacha kushughulikia dini yao. Na nielewa sijui. Juzi moja, sio juzi moja, jana usiku. Jana usiku napata simu. Kuna taasisi moja imeibuka yenyewe inataka kusaidia watoto yatima na kina mama wajane. Ni taasisi ya Kiislamu. Yaani inagawa hela kama njugu. Wewe una yatima wangapi? Una wajane wangapi? Na wajane watatu, yatima 20. Kwa mwezi ngapi? Kamata ondoka, kamata ondoka. Takupa mpaka lini? Nikufungulie duka la nini la nguo? Utakwenda Dubai kuchukua nguo. Ukianza kuchomoka Dubai, msikitini haupo, kwenye harakati haupo, kwenye dini haupo. Biashara na wewe, wewe na biashara. Na nielewa sijui. Hii bana, hii ni taasisi imetokeza, nimpigie simu jana usiku na namba nikatumiwa, ongee na huyu bwana atakusaidia sana kama una wajane na una yatima. Wajane na yatima kwa mujibu wa Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa. Sasa aya niliyozungumza yametanguliwa juu na kauli ya Allah, wa in khiftum alla ta'dilu fil yatama, mkiona kuwafanyia uadilifu mayatima ni kazi kwenu, oeni mke mmoja, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Utamuoa mama wa yatima, utakuwa na mke na utakuwa una watoto. Ndugu yangu mmoja ndani ya mabano, Allah mrehemu, ameoa wao, anasema namna anavyosikia raha, kama ikishuka nyingine ya wanne anaongeza, anakuwa hao wanakuwa nane. Sasa yeye anaoa mama, anachukua watoto, anachukua na mama wa mama, mama wa mke anakaa naye. Sasa haya ndiyo yameelekezwa na Uislamu namna ya kupambana na wimbi la yatima na wimbi la wajane. Leo mnakaa mnasema tuanzishe mfuko wa kusaidia yatima kwa sababu wameenea mtaani na kuna wamama tuwasaidie. Kuwasaidia wamama walioachwa wajane na waume zao ni kuwaoa, kuwasaidia yatima ni kuoa mama zao. Sasa inaibuka taasisi ya Kiislamu inafanya kazi ya kugawa zile hela. Hii taasisi haikuona hii aya. Kwa hiyo Amerika anasema tuwashughulishe, tutoe hela nyingi. Tukitoa hela nyingi tukaanza kuwashughulisha kupitia hela, kitakachoibuka baada ya hapo hakuna uwezekano wa kushughulika na dini yao. Naibu waziri wa ulinzi wa Amerika yeye naye aliyazungumza. Yeye alisema madrasa zote zinafanya kazi ya kuzalisha magaidi.
Unanielewa? Nani amewahi kulima vitunguu? Yaani kulima vitunguu unamwaga zile mbegu kwenye kitalu, si ndivyo? Ukishamwaga baadaye unakuja unakwenda kuzing'oa, unakwenda kufanyaje? Kupandikiza. Yeye anasema madrasa zote ni vitalu. Ni vitalu ambavyo vinafanya kazi ya kuzalisha nani? Magaidi. Colin Powell na yeye pia akasimama mwaka 2004 akalaani madrasa zote za Pakistani na madrasa zote za nchi za Kiarabu. Anasema madrasa zote hizi zinafanya kazi kubwa ya kuzalisha magaidi. Unaona hizo step za mwaka hadi huyu anazungumza 2001, anakaa 2002 atamka mwingine, 2003 anatamka mwingine. 2004 Colin Powell anasema, huyu ni waziri wa mambo ya nje wa Amerika, anasema madrasa zote za Pakistani na nchi za Kiarabu zinafanya kazi moja mbaya sana, kazi ya kuzalisha magaidi. Baada ya maneno haya ya watu watatu, waziri wa ulinzi wa Amerika, naibu waziri wa ulinzi wa Amerika na waziri wa mambo ya nje wa Amerika, baada ya maneno yao matatu yanayolandana, mafunzo yanayopatikana hapa ni mawili yafuatayo. Muamerika sasa amedhamiria kupambana na ugaidi. Tunaposema ugaidi hatuna lugha nyingine, ni nini? Muamerika amedhamiria sasa kupambana na nani? Na Uislamu. Lakini la pili, kwa kuwa madrasa zimetajwa ni mfumo wa elimu, amedhamiria kupambana na hizo madrasa kupitia mfumo wa nini? Kupitia mfumo wa elimu. Namba 6 ya nukta yangu, namna gani Muamerika sasa anavyotekeleza haya. Muamerika anatekeleza kwa kutumia njia mbili. Njia ya kwanza ni kutengeneza mitaala mipya ambayo itatumika kusomeshea madrasa. Tuelewana sio? Maana hapo ndio sielewekaki. Muamerika njia ya kwanza anasema atengeneze mitaala mipya itakayotumika kufundishia madrasa, lakini na atengeneze mitaala mipya itakayotumika kusomeshea dini mashuleni. Angalizo sio katika nukta yangu. Angalizo la hapa, hautotengenezewa mtaala wa madrasa ambao hauna aya wala hadithi. Utatengenezewa mtaala una aya na una hadithi, una aya sahihi isiyokuwa na upungufu wowote na una hadithi sahihi isiyokuwa na upungufu wowote. Ila ili kujua mtaala huu ni wa Muamerika au ni mtaala uliotengenezwa na Waislamu wenye fikira za dola, kipimo chako ni hicho. Mtaala unaousoma unakupeleka liyudhhirahu ala dini kulli, au unakubakisha kwenye kutawaliwa. Ukiona unasoma mtaala na miaka unayosoma unakubakisha kwenye kutawaliwa, wewe jua mtaala huo ameutengeneza Muamerika kwa kuwa lengo lake yeye ni kuondoa fikra na dhana ya Waislamu, dini yao kuwa juu, ukafiri kuwa chini. Naeleweka hapa sio? Msiende kijijini, bakini hapa. Mkianza kukimbia madrasa zenu kule mtakuwa mnanisumbua. Rudini hapa. Kipimo cha mtaala wa Muamerika sio kitakosekana aya na hadithi, hapana. Anaweza akakutengenezea mtaala wake una aya akaziandika kwa wino wa dhahabu, zile fataha kwa almasi, na ukiufungua unatoa harufu. Una aya sawasawa, una hadithi sawasawa. Kipimo chako wewe ni hicho. Mtaala huu toka nilivyoanza kusoma na kwenda kutawala au unabakia kutawaliwa. Ukiona unakubakisha kwenye kutawaliwa, jua mtaala huo ameutengeneza Muamerika, sio mtaala uliotengeneza Muislamu. Pagumu kidogo, pagumu kidogo. Sasa usimsubirie umuone Obama amekaa anatengeneza mtaala, bismillahir rahmanir rahim, qala Allahu ta'ala, sema wa Muamerika. Hautomuona Obama. Ataandaa atakaoandaa, wataibuka ni Waislamu wa kawaida, unawajua, wanatengeneza vitabu vyao.
Mujaradi wa kwanza, mujaradi wa pili, si kitabu cha ngapi, ibtidaia, mutawasita, thanawi, jamia, si kitu gani, lakini unasoma unavyosoma hauoni mtu anapopelekwa zaidi ya kubakishwa kwenye kukandamizwa. Kwa hiyo ni mambo mawili ambayo Muamerika ameyadhamiria. Kwanza ni kutengeneza mitaala mipya itakayotumika kusomeshea Uislamu madrasa, na kutengeneza mitaala mipya itakayotumika kusomeshea Uislamu shuleni. Lakini lengo lake la kutengeneza hii mitaala linabaki pale pale, ni kuwazalisha Waislamu mambumbumbu. Unaelewa sijui? Ndugu zangu, tunataka kuulizia, mbona ni muda mrefu Waislamu tunaona kama sio raia? Shekhe hayo ayona yazungumza hayo yanataka kuvuruga amani. Shekhe bana, kama mkianzisha hapa si tunahama msikiti. Nini bwana, mimi sitaki fujo. Mimi bana ni kuswali dhuhuri, Allahu akbar, assalamu alaikum. Shekhe dua, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Shekhe kama ni mchango wa maji mimi natoa na kwenda nyumbani kupumzika, sitaki fujo. Ukiona nazungumza hivi usimlaumu, ni mitaala imetuzalishia Waislamu goigoi. Tunaelewana sijui? Lengo la Muamerika ni kuzalisha Waislamu wasiojitambua. Lengo la Muamerika ni kuzalisha Waislamu ambao bana kazi yao bana, we mimi ni kuswali, sitaki fujo, sadaka yako ya maji natoaga, bila umeme natoa, wacha kidogo kidogo. Ule msikiti wa kwetu pale, ile umeme yote na maji ni mimi. Nimeambiwa wachangishe tu Waislamu wazoezoe kuchanga changa, lakini bili ni mimi, sitaki fujo bana. Siku na matatizo na wetu vijana wa madrasa, Allahu ya Allah ya Allah ya maja bismillah wa bihi barina amina amina, matatizo yameisha. Nini tatizo? Haya mambo wapi? Ukiona mtu anatamka haya, sio yeye tatizo, amefikizwa hapo na mitaala aliyeisoma. Kwa lengo la Muamerika ni kuyafanya haya. Lakini kwa lengo hilo likaja likaainishwa na gazeti la Muamerika lalotoka kwa wiki mara hiyo mara moja, laitwa Time. Mtakuta tumeliingiza gazeti hili toleo namba 10 Septemba 2003, kwa maana limtolewa mwezi wa 9 2003, limeonyesha sasa mpango mzima wa Muamerika. Kwanza limesema taasisi zote za dini pamoja na misikiti pamoja na shule za Waislamu pamoja na madrasa zisomeshwe dini, dini itakayowapelekea wao kutokujenga uadui na wale wanaowaita makafiri. Mnanielewa? Mnanielewa? Taasisi zote za kidini, misikiti yote, kwa maana ya hutuba siku ya Ijumaa na darasa baada al-maghrib. Jamani, msiondoke kidogo, darasa baada al-maghrib. Lakini shule za Waislamu pamoja na madrasa, vitu vyote hivi vifanye kazi ya kutengeneza Waislamu kutokujenga uadui na wale ambao wanawaita wao ni makafiri. Ndugu zangu Waislamu, tangazo hilo nini? Ndugu zangu Waislamu, kuna wimbi huko, kuna wimbi huko nje, huko nje kuna wimbi. Lakini tuwaachie hao huko nje, tuwaachie. Sisi hatutaki fujo. Sisi bana hapa ni Waislamu, hatuna shida na serikali yetu, hatuna shida na mtu yeyote. Si bana hapa ni kuswali, usafi wa msikiti. Hawa waliobakia na ya kwao, shauri lao. Na mtu akienda asikakuleta matatizo hapa. Sheikh tia Fatiha tuondoke, nimeshatoa angalizo. Ukisikia tangazo hilo, sio yeye, wamefikizwa hapo na mchakato wa Muamerika. Alhaji mmoja amekuja juzi kutoka hija, katika mazungumzo yake aliyezunguka vijijini wa mkoa huu, anasema sehemu waliofikizwa Saudia, sehemu waliofikizwa Saudia, hotuba ya Ijumaa inatungwa na Muamerika, anaitunga alafu inaingizwa kwenye mitandao ya maimamu.
Imamu Ijumaa asubuhi anafungua email yake, anakutana na hotuba iliyoandaliwa na Maamerika. Hii ndio hotuba ya nchi nzima Saudia hapa. Ukiswali huku unaambiwa umuhimu wa kula tende. Ukiswali huku umuhimu wa tende. Ukiswali huku umuhimu wa tende. Ukija huku umuhimu wa tende. Sasa mkitoka nyinyi mnakuwa na fikra za tende. Mnanielewa? Mnakuwa na fikra za tende. Bwana, kumbe tende na faida. Umeswalia wapi? Mughanga. Na Mughanga wamesema. Umeswalia wapi? Minga. Ah, na Minga wamesema. Umeswalia wapi? Manyoni. Ah, na Manyoni wamesema. Utuba anaitengeneza Muamerika. Laula an ashuqa ala ummati, lau nisingekuwa naogopea umati wangu, la amartuhum biswaki inda kulli swala, ningewaamrisha kupiga mswaki. Sasa hotuba ndugu zangu ya leo inazungumzia umuhimu wa Uislamu kupiga mswaki. Na katika misingi ya dini mswaki hautakiwi uwe mrefu, inatakiwa uwe mfupi kama hivi, usizidi inchi 6, ili uweze kuweka mfukoni. Na kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, unaposimama kwa sababu ya swala upige mswaki. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na miswaki midogo midogo kwenye mifuko ya shati au mifuko ya kizibao. Baada ya hapo swala kikimiwa, unapiga mara moja, mara mbili, mara tatu upate witri, ndio unaswali. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani billahi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa aqimu swala. Hotuba za misikitini zote mu Amerika ameonesha hakuna namna, ni lazima zitungwe na yeye ili kuondoa ule uadui kati ya yeye na wale ambao wanazungumza ni Waislamu. Lakini agizo ambalo amelitoa Saudia, ameamuru Saudia atoe vitu vitano kwenye mitaala yake ya dini. La kwanza, aondoe Qur'ani sura ya 3 aya ya 19, afute. Unanielewa? Inna dina inda Allah, futa. Mwamerika anasema kauli hii inataka kuonesha kwamba Ukristo sio dini, si ndio? Na Uhindu sio dini. Na sasa kauli hii itavuruga amani. Hii bana, futa. Unaelewa namna ya kufuta? Unaelewa? Unaelewa namna ya kufuta? Msaudia hawezi akafuta aya hii kwenye Qur'ani, ila atakachokuonesha Msaudia atakuonesha maana ya dini katika mtazamo wa Muamerika. Hapo kuonesha maana ya dini ni mfumo kamili wa maisha unaotakiwa kutawala. Hata kufikiza hapo. Msikize Sudais, Allahu akbar, lillahi rabbil alamin, waladhdallin, amin, inna dina inda Allahi alislam, Allahu akbar. Sawa Sudais, inna dina inda Allahi alislam. Wewe unasalisha Maka, ulimwengu mzima unakusikiliza. Wewe unahutubu Maka, ulimwengu mzima unakusikiliza. Nini maana ya inna dina inda Allahi alislam? Hapo Sudais yafiki. Mnanielewa? Mnanielewa? Na hawezi kutunga hotuba hii kwa kuwa hotuba ameshatungiwa. Asubuhi anafungua email yake, anakutana na hotuba, akitoka nje anakutana na gari lake lina ulinzi wa kutosheleza. Yeye anahutubu, analindwa huku na huku, na hotuba anayehutubu, ya Rabbi, na kuomba umpe nguvu mfalme wa khadma mbili, Maka na wapi na Madina. Allahu akbar. Sasa usifikiri kwa Amerika atafuta. Lakini la pili ambalo ameambiwa wafute ni aoneshe, asioneshe katika mtaala wake kwamba Wakristo na Wayahudi Allah aliwalani na wengine akawaambiwa kunu qiradatan khasiina. Futa. Futa. Ndio utaona ardhi takatifu ya Maka, lakini bado sehemu kubwa ya ulinzi unatawaliwa na Muamerika. Lakini la tatu, usiwafundishe watu kwamba kiyama hakitosimama mpaka Waislamu wapambane na Mayahudi. Usiwafundishe hivyo. Hii ni hadithi ya Mtume maarufu. Usiwaoneshe watu hao Waislamu kwamba kiyama kisimami mpaka kupambana na maadui na Mayahudi. Ukiwaonesha hili, unaanza kuwaandaa kukusanya nguvu za kupambana na sisi. Na jingine, ondoa zile aya zote zinazoonesha Hakuna urafiki, hakuna maridhiano kati ya Waislamu na Wakristo. Hizo aya pia fanyaje? Ziondoe. Hiyo ni Qur'ani 5:51 na Qur'ani 57 na Qur'ani 3:100. 5:51 Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazuia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliyaa, msiwafanye Mayahudi na Manaswara kuwa ni marafiki. Hii ni Qur'ani. Unanielewa? Sasa ukisema naswara ni uoga. La tattakhidhu alyahuda wan nasara, hii nasara ni nini? Ni uoga. Kinacholengwa hapa, msiwafanye Wayahudi na Wakristo kuwa ni marafiki. Mnalielewa hilo? Aya hii Mwamerika anasema nini? Futa. Na ingine ya kufuta, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum. Hiyo nayo futa. Sasa ufutaji wa hapa, aya hazifutwi, ila utakachokiona ni kwenye mambo wanayofanya Waislamu, wanawaita wasiokuwa nani? Waislamu. Kwenye sherehe ya maulidi ya kuzaliwa Mtume rasmi ni mkuu wa mkoa. Mnanielewa sijui? Anavalishwa kanzu, anavalishwa koti, anavalishwa kofia, anavalishwa agali. Tuna mgeni rasmi hapa, mkuu wetu wa mkoa, karibu. Salamu alaykum wale Waislamu na ambao si Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Amin. Nashukuru sana ndiyo ndugu wangu shehe kwa kunijua, na hii ndio sawa. Dini haina ubaguzi, dini ni matawi, dini ni matawi. Hawa hapa China ni hilo ni moja. Kwa hiyo tunashukuru sana. Akitoka hapo anapiga marufuku CD zote za dini. Mnanielewa? Mnanielewa? Ufutwaji wa aya hizi ni namna sasa ya watu kushirikishwa katika mambo. Msiba wa Waislamu unasikia tuna salamu za madhehebu mbalimbali. Tutamsikia mchungaji wa kanisa letu hapa Anglikana, karibu mchungaji. Anafika pale na yeye, Bwana asifiwe, umeumbwa kwa udongo, utarudi kwa udongo. Bwana tunakuomba uwape moyo uvumilivu wafiwa wote. Asante sana Bwana. Tunamshukuru jamani mchungaji. Tunaye pia wa Katoliki hapa wa jimbo letu la karibu. Karibu mchungaji. Bwana Yesu awe nanyi, awe nawe pia. E Mungu tunakuomba msamehe marehemu wetu na umuweke mahala pema peponi. Umemuumba kwa udongo na anarudi kwa udongo. Amin. Hilo ni jeneza la Muislamu, lipo wapi? Liko mbele. Ukiona hivyo aya hizi hazijafutwa, mazingira yamejengwa ya kuwafikiza Waislamu. Sasa anakuja mlokole, si maarufu hao, haleluya haleluya, Bwana yu nawe. Kamaliza na yeye anaondoka. Aya hizi hazifutu kwenye msahafu, isiwepo, zinabakia, ila zinaonyeshwa kujenga mahusiano na wasiokuwa nani, na wasiokuwa wa Kristo. Lakini yote haya yamefanywa na Muamerika kwa lengo la kufikia wapatikane Waislamu ambaye anawafikiri wao. Lakini baada ya kuyafanya haya, haya ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza Muamerika alimuagiza Msaudia aondoe mambo yote ya msingi katika dini, aache mambo yote ambaye si ya msingi katika dini, hatimaye wasome watu.